Malaika shawahi kunena kwamba siwezi kuwa na mwanaume kama huyu mchafu. Siko umenielewa hapo? Baada ya Malaika kujua kwamba kuna mwanaume mmoja anaitwa Konde Boy ni mshamba, akishaona makalio yamekuwa makubwa, ila anatoa, akaangalia kwa Kajala alimpa renji ngapi? Tatu. Kwa hiyo huyu Malaika ana hela, kaenda kuchoma mishindano, nakwambia mitako imekuwa mikubwa, yani hata akipanda ndege inaweza ikashuka. Kana hata kwenye bajaji pale ile kalia mpaka sasa kawa mbaya sasa. Alafu viminguni vya mama kama spoko. Lakini mdude huo hapo Malaika. Yaani Malaika kaenda kuchoma shindano mikalio mikubwa kwa ajili ya mtu huyu Harmonize, ili Harmonize ampe renji tatu. Ndio hey, kwa kuwa mimi nilikuwepo kipindi kile wako KMC. Nilikuwepo kabisa live.
Wakati wanapiga hizo picha.
Mimi nilikuwepo. Na Harmonize ushamba wake naye kashajivaa kabisa.
Wewe kwa mtazamo wako unaona Harmonize pale ameenda kule kupenda au kaenda kulipiza kisasi kwa sababu amewahi kuambiwa kwamba yeye sio type yake, lakini pia Harmonize kwamba ni mchafu?
Harmonize sio anapenda. Yaani Harmonize ana maradhi. Narudia tena. Harmonize ana maradhi ambayo ya maradhi yanamsumbua katika maisha yake na maradhi hayatatoka. Harmonize ana maradhi ya kupenda wanawake wenye makalio makubwa. Ndo ugonjwa wa Harmonize. Kwa hiyo hata kama mwanadada yoyote Tanzania akiona hana hela, maisha magumu, akaenda akachoma shindano mikalie ikatoka, akapita kwa Konde Boy, Konde Boy anatoa tena, anaonga mpaka anafilisika. Wewe angalieni vizuri ile ameloa. Kwa hiyo ina maana yule Malaika baada ya kuona apati hela kafilisika, kasema hey, nifilisike wakati watu wa shamba wapo wanaopenda makalio. Kaenda kachoma shindano. Sasa hivi unaiona mikalio yake. Angalia Mwijaku pale wakiwa na snap, Mwijaku na kile akifanya hivi kwenye kile kikalio kwenye kichwa kile. Kichwa kipande kimoja cha kalio cha nani cha Malaika. Yaani ni kikubwa kuliko hata kichwa cha nani cha Mwijaku.
Kwanza Shetani, unadhani ni kweli Harmonize ni kweli amempenda yule dada au ni kazi tu alikuwa anafanya kazi ya wanashoot movie?
Narudia tena. Narudia tena. Harmonize ana maradhi ya kupenda wanawake wenye mikalio. Kwa hiyo hata kama ni dada yake kabisa kutoka tumboni, akiwa ni mikalio, naweza hata akachanganyikiwa akamwambia atatoka mbele yangu, au shetani akampitia. Yaani huo ndio ugonjwa wa Harmonize unaomsumbua maisha yake yote. Kwa hiyo na maana kwamba Harmonize yeye kashakuwa mkweli na huyu Malaika naye anatafuta nini? Hela. Mfano Harmonize wewe Kajala na kumpa range tatu, ana uzuri gani? Harmonize ndio Sasa Kajala ana uzuri gani mpaka ananyoa nywele?
Kajala sio mzuri.
Ana uzuri gani Kajala?
Shape ile bwana.
Sio shape. Hivyo ndio ugonjwa wa Harmonize. Watu wanaojielewa wanatambulisha watu wembamba. Angalieni mtu Zuchu, alafu angalieni mfano wa mabosi wakubwa ndio vitu vyembamba. Ina maana baada sasa ya Malaika kujua kwamba Harmonize anapenda wanawake wenye mikalio, alafu akaja akasikika ana hela za kutosha, Malaika akaenda kuchoma mishindano, na baadaye akishamchona Harmonize anaenda tena kuchomoroa vile vishindano, atakuwa pasi tena.
Bwana, watu wanasema kwamba huenda pale Harmonize kaenda kulipa kisasi tu, huenda akapita na spidi ya SGR ni chwa fast afu anaachana naye.
So kisasi, hakuna mwanaume ambaye anamtongoza mwanamke asitukanwe. Hata wewe ushai kutongoza mwanamke lazima akutukane, baadaye tunasahau.
Wakati ule ilikuwa washatongozana, si ilikuwa ni yeye alikuwa kwenye interview tu mahala.
Si ndio kutongoza kwenyewe? Siko amenielewa? Wanawake sisi wanatutukana. Harmonize alivyotukana waweze kulichukulia nini? Harmonize tayari kashafanyeje? Kasha data, kashakufa. Harmonize akiwa anafanya mambo yale, angaliaji usoni, apendi kwa nini, yani shida yake ni kwenye bodi. Ndo kafa kaoza. Yani Harmonize ndo kafa kaoza. Mpaka sometime ye mwenyewe Harmonize alivyo mpumbavu, samahani na Kiswahili kizuri. Harmonize mwenyewe jinsi anavyopenda wanawake wenye mashepu. Kuna sometime anachukua mkono wake mwenyewe anaanza kukamata ya kwake. Anayakamata mama, unajua kidogo naye Mungu kambarika na anakakalio kama ka Jean Claude Van Damme kametoka kamekomaa. Kwa hiyo sometime anakaaga anajikamata mwenyewe hivi. Ndio maana Harmonize ndio ugonjwa wake. Kama mimi ugonjwa wangu ni mwanya. Mwanamke mwenye mwanya mimi ananiua kabisa. Kwa hiyo Harmonize wameshamjua kwamba jameni, Tanzania kuna msanii mmoja ana mabilioni ya matilioni. Akishakoa akishaona makalio, yani anajimaliza yani
Nadhani sasa yule Malaika labda akikumbuka yale maneno aliyozungumza itakuwa vipi kwa wale ambao wanamfuatia na walioiona ile interview akiwa anafanya na akazungumza kwamba yeye hawezi kuwa na mtu kama Harmonize?
Wanawake wamepewa mdomo.
Kuongea kwa mwanamke ni kawaida. Sisi wanaume waga tunasahau. Na wanawake wanaweza kuongea ili kesho ikamtoka. Yeye aliongea tu. Unajua mwanamke sifa yake ya kwanza kujisifia ili moyo wake fanyeje? Usaini. Ndio maana mwanamke ukimwambia mbaya anaweza akakuroga. Ni bora umwambie chochote kile. Kwa hiyo ina maana kwamba hapo Malaika, narudieni tena. Mimi Malaika namjua vizuri, kipindi yuko na Kamomo. Alikuwa ni mwembamba vibaya. Baada ya kusikia Harmonize anapenda wanawake wenye makalio, kaenda mwenyewe kuyachoma kwa ajili ya Harmonize. Harmonize, ujue kwamba huyo Malaika hayo makalio kayatafuta kwa ajili yako, afu ili ufanyeje? Uingie kwenye mkenge. Baba Malaika, kuna hela, huyu ni mshamba wa makalio, kula hela. Chuna Harmonize anatoa akampa gari ngapi?
Unaona na yeye Malaika akipewa range pale.
Malaika alivyokuwa na manani kipande kimoja tu cha kalio cha Malaika kimoja tu. Sawa sana vipande hivi viwili vya Kajala. Tena anampa mpaka ndege yule. Harmonize yani anaweza akachukua hela zote mpaka akabaki na 100, akampa mwanamke mwenye mishepu. Yaani Harmonize ndo ugonjwa wake. Yaani ni wanaume wa shamba waga ndo wanapenda wanawake wenye mashepu. Ushamba tu huo. Ushamba. Huo ni ushamba.
Sasa unadhani hapo Harmonize nini? Kwani ana siri? Yaani mambo yake akifanya akipata kila mpenzi anamtangaza. Unadhani nini?
Si sifa. Yaani Harmonize anajua wanawake wenye mashepu ndo wazuri, kumbe ni wa kawaida. Sio amenielewa hapo? Sasa mtu kama hivi, jaribu kumwangalia vizuri Malaika. Malaika ni mrefu, ni mzuri, ila baada ya kuongeza mpututututu, Wahaya wanasema enyo. Wahaya wanasema yayaongezee binyo, mbige binyo biyango. Basi akajipitisha kwa Kajala na nini kwa Harmonize. Harmonize naye mle. Yaani Harmonize yani anazalilisha wasanii vibaya sana. Harmonize unajua sio malaya. Sio kusema ni malaya kama yule wa chibebe bebe. Harmonize tatizo yake kubwa, anapenda wanawake wenye makalio. Ndio ugonjwa wake. Ana dada yake anatoka tumboni na baba yake, na yeye dada yake Mungu kamjalia. Dada yake akipita mbele, dada pita, pita haraka pita. Dada yake kabisa wanachangia baba. Pita pita, sitaki kukuona baadaye. Jamani, ni mshamba yeye mwenyewe wa Harmonize. Sometimes anajikamataga mwenyewe. So unajua kidogo naye anakamvimbo nyuma. Naye anajikamataka, jamani na mimi niko nipo. Kwa hiyo maana Harmonize huu ndio ugonjwa wake. Jamaa kweli Harmonize ni shababi, liko vizuri, anaweza akacheza mechi 30 kwa siku yule. Ila sasa ugonjwa wake wanawake wenye makalio.
Maneno yalikuwa yashapita kwamba huenda Harmonize na Kajala wakarudiana. Sasa unaona kweli huu upepo ukiendelea kuvuma au ndio umeisha kabisa hivi?
Kajala akimtega akavaa kimini au vile vijora vyepesi vile, akafa akapita mbele ya Harmonize. Harmonize hapo hapo yani akamwambia hata kama unaniua niue, wanarudiana. Yaani Harmonize ugonjwa wake ni huo. Hata wao wanaume hawa wanajifanya wenyewe wenyewe wakichoma shindano afu akavaa maninja wakapita kwa Harmonize. Kama Harmonize hajamjua kumbe anafanya hivyo, Harmonize akasema njoo njoo. Yaani Harmonize ndio ugonjwa wake mkubwa. Nilikuwa naombeni mashehe na wachungaji, jameni, huyu Harmonize anatangaza nchi, tumuombee jameni. Tumuombee Harmonize jameni.
Inaonekana akiombewa pale kwa Pastor Kapora.
Bado hajaombewa, bado mdudu yuko kwenye kichwa kupenda wanawake wenye makalio. Tumuombee Harmonize jameni. Aache. Yule songo nozevi. Ugonjwa wake ni kupenda wanawake wenye mikubwa. Huo ndio ugonjwa wa Harmonize.
Unadhani sasa nini kitaendelea baada ya kuendeleza mwendelezo wake huu?
Ngoja nikupe siku moja. Leila Rashid unamjua?
Rashid, hapana, sijampata vizuri.
Leila Rashid ni msanii, ni mwimba taarabu. Kuna kipindi Harmonize aliingia, nilikuwepo shahidi. Leila Rashid alikuwa anaimba nyimbo yake ya amevaa tu, na yeye Leila Rashid naye kidogo kajaliwa. Alikuwa anaimba nyimbo yake ya wajinga wajinga na wapotezea, wala nipigishi mimi kelele, binadamu usinichukie bure kwangu. Anafanya hivi, Harmonize akaanza anajichekesha chekesha. Baadaye taarabu ikaja ikapigwa, akapiga ile nyingine ya Leila Rashid, akaja akapiga ile nyimbo ya nyingine, aliimbaje? Anaimba nisiwepo duniani, bwana labda wanitoe kafara mle mle. Yaani Harmonize akaanza kuchanganyikiwa, akapanda akaanza kumwaga. So unajua baada ya mwage hela kwenye nani, anaanza kumwaga. Yaani Harmonize anaanza kutunza hela kwenye shepu. Yaani Harmonize akikamata hela anatuta mwanamke. Si watu wanatunzaga humu kwenye masikio. Yaani anachukua mia anaweka kwenye shepu. Anacheka cheka, zingine anaweka huku. Huo ndo ushamba wa Harmonize. Harmonize ni mtu ambao anaangaliaga kalio. Unajua wale watu wanaochezaga kwenye mabaa.
Yani anaendaga ili awaangalie wale watoto.
Sasa Shetani, ye Harmonize ni msanii mkubwa sana hapa Tanzania lakini pia na Afrika. Nini picha gani anaitengeneza baada ya kuonekana anafanya mambo kama hayo?
Anaibisha nchi, inabidi abadilike. Abadilike kabisa, anatuaibisha sisi mastaa wenzake. Kwa kuwa sasa hivi mastaa Tanzania wako hawa, wa kwanza ni Diamond, wa pili ni Harmonize, wa tatu ni Pamela Walikamwe, alafu anakuja Shetani wa Yanga, ndo anakuja nani Zuchu. Na nataka niwaambieni sasa, mimi Harmonize na Diamond wajipange. Diamond kile kiti na mungoa, alafu na Pamela Walikamwe na mungoa Zuchu. Mimi ndo nitakuwa kuwa star wa kwanza Tanzania. Alafu anakuja Pamela, ndo anakuja Harmonize, anakuja Zuchu.